Kutokea kupitia mtoto wako wa kwanza mpaka ukaona kweli hakika Mungu wa huduma ya ukombozi anatenda makuu?
Nilipata shida kidogo, shida ambayo alipata ikamsababisha ikapelekea nilikuwa kidogo yani afariki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaja nikaonana na mtumishi, nikaongea naye, akawa amenipa vifaa nikapeleka, nikaenda nikampa, nikarudi tena.
Mhm. Mm. Ndio. Mm.
Nilipofika nikampa vile vifaa, alikuwa hanyonyi wala hali akila chochote, hata maji anatapika.
Mm. Mhm.
Baada ya kumpa yale maji nikamkorogea na chumvi, vikamsaidia akaanza kucheza.
Mm. Mm. Mm.
Cha kushangaza sasa ni kwamba tunaamka asubuhi, kuna mti mmoja ulikuwa hapo nje.
Ndio. Mm.
Huo mti tumelala jioni, mti ulikuwa wa kijani kabisa.
Mhm. Mm.
Lakini tumeamka asubuhi, tunashangaa mti kama umepigwa yani raundi hapo, yani mti umekauka.
Ndio. Mm.
Sasa yani tukashangaa kwa sababu mtoto alikuwa anaumwa, alipopata ile nafuu, alipopona yani ule mti alipoanza kucheza ule mti na wenyewe ukakauka.
Mhm. Mm. Mhm. Ukakauka.
Ukakauka kabisa.
Mm.
Mpaka na leo haumwi, na nilishangaa sasa mimi kilichofanya ukakauka ni nini?
Mm.
Maana baada ya mtoto kupona tu ndipo mti ukakauka.
Mm. Kwa hiyo hiyo pia ni miongoni mwa shuhuda ambayo unayo na ulishawahi kutendewa pindi ulipofika huduma ya ukombozi, na unataka kutuambia na kumwambia mtazamaji kwamba kwa sasa mtoto wako anaendelea vizuri na mti ule ulikauka. Baada ya ule mti kukauka, pengine mliutumia kwenye matumizi gani?
Hatukuutumia kabisa, ulikauka tu wenyewe na mtoto sasa hivi anaendelea vizuri kabisa, hana shida yoyote.
Mm. Mm. Hana shida yoyote.
Hajawahi kupata tatizo.
Mm. Mm. Na pengine mlirudi kwa nabii kumweleza jinsi ambavyo hilo tukio limetokea la mti kukauka mara baada ya mtoto kupata nafuu?
Hapana,
Mm. Mm. Kwa hiyo sasa hivi unataka kuniambia uko kwenye foleni unamsubiri mtumishi na unatamani kuzungumza naye siku ya leo.
Ya ajabu ambayo sikutazamia hata kama siku moja yangewezekana ndani ya maisha yangu.
Mm. Ndio.
Nimekuwa nikipitia changamoto mbalimbali ikiwa ni katika shughuli zangu mbalimbali, kiafya, kwenye biashara zangu, ufugaji, lakini Mungu ameenda akinitendea moja baada ya jingine.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kiafya nimekuwa nikiendelea vizuri, maana nilisumbuliwa na tumbo muda mrefu, lakini baada ya kufika kwenye madhabahu ya ukombozi, Yesu ameendelea kunifungua na hata sasa mimi ni mzima.
Ndio. Mm. Mm. Mm.
Na zaidi sana kwenye shughuli zangu za ufugaji, mifugo yangu ilikuwa inakufa mara kwa mara bila kuona maendeleo yoyote.
Ndio. Mm. Mhm.
Baada ya kufika madhabahu ya ukombozi na kufanya vitendo vya imani ndani ya mabanda yangu, Mungu ameendelea kuonekana.
Ndio. Mm.
Vile vifo vimeisha, sana vimeisha, maana kwenye kuku 400 akifa mmoja au wawili sio kwamba ni kitu cha nani, cha kutisha tena.
Mm. Mm. Ndio. Ndio.
Wakati zamani unaweza ukakata kuku 500 ukakuta umeuza 100 tu, wengine 400 wote wamekufa.
Wamekufa. Mm.
Lakini hata sasa ni Ebeneza, maana wameendelea, vifo vimekwisha, sana vimekwisha, mmoja au wawili hamna kifo hapo.
Mm. Mm.
Na kingine Mungu ameendelea kunionekania, ameendelea kuninunulia watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali.
Ndio.
Jina langu limeendelea kutangazika kupitia huduma ya ukombozi.
Mm. Naam.
Unamhudumia mtu mmoja lakini unapigiwa simu hata na zaidi ya watu watano.
Mm.
Nimeendelea kujulikana nje ya maji ya chai, najulikana Msanya huko Moshi, mpaka Moshi.
Mm. Ndio.
Huko hata Arusha yenyewe kwa Morombo, yani nje ya maji ya chai.
Mm. Mm.
Mungu ameendelea kunionekania, watu wananipigia simu mimi siwafahamu.
Umepata kibali.
Nimepata kibali kwa kweli, namshukuru Mungu kupitia madhabahu ya ukombozi.
Mm.
Kwa kweli Mungu ameendelea kuonekana ndani ya maisha yangu. Hata sasa namtukuza yeye, maana pasipokuwa ni yeye mimi nisingekuwa kitu au nisingekuwa mahali hapa nilipofika kwa sasa.
Mm. Naam, sasa kutokea na hayo yote ambayo umetendewa na Mungu kupitia huduma ya ukombozi, ulipata muda wa kualika marafiki ambao ama ndugu ili na wao waje kufunguliwa kama ulivyofunguliwa?
Nimeweza kuwapa taarifa watu mbalimbali.
Mm. Mm.
Wengine nilikuwa nawashuhudia jinsi nilivyokuwa napitia changamoto mbalimbali.
Ndio.
Na wenyewe pia wamepokea, wameendelea kuja na hata sasa